فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Nauliza muulizaji, nimefiliwa na mume wangu baada ya kuolewa na mume huyo kwa miezi 4 tu. Sasa wameniambia ndugu zangu kwamba katika kutoka eda ni lazima atafutwe mwanamume aje kuzini na yeye huyo mtokea eda, ili kufuta nuksi ya kutokezea kifo kwa mume atakayekuja kumuoa baada ya kumalizika eda. Je, nini mtazamo wa Uislamu juu ya jambo hili? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Ash-shar'u ma shar'a Allah wa ma shar'ahu ghayruhu wa khalafa shar'a Allah fahuwa shar'u taghuti wa laysa lahu makanun wala mizanun fi shar'i. Sheria ni ile ambayo ameweka Allah subhanahu wa ta'ala, na ama nyingine iliyokuwa si ya Mwenyezi Mungu, ikiwa itakwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, basi hiyo si sheria katika mizani, wala haitokuwa na nafasi wala daraja lolote katika upande wa sheria, bali huo ni utaghut, ni ushetani. Allah subhanahu wa ta'ala kataba al-mauta ala kulli makhluqin, Allah mtukufu ameandika na kufaradhisha kifo juu ya kila kiumbe. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Na kufariki mume haina maana kwamba hiyo ni nuksi kwa sababu tu ameishi na mkewe kwa muda mfupi, bali hiyo ni nafsi imefika muda wake ikafariki. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, na wala haiwi kwa nafsi kufa isipokuwa kwa maandiko maalumu, tena maandiko yaliyowekewa wakati maalum. Kwa hivyo mume amekufa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa wakati maalumu, na haina maana kwamba kila mume atakayemuoa mwanamke huyo basi naye pia atakuwa anakufa haraka baada tu ya kumuoa mke huyo. Hii ni itikadi potofu kabisa, ni aqida batili, haikubaliki, bali hiyo ni kupinga qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ameandika kifo na ndiye ameandika eda na ndiye ameandika amefaradhisha au ameweka sheria kwamba mwanamke anaolewa baada ya eda, na wala hakuna aya wala hadithi wala kauli ya mwanachuoni, bali wala kauli ya aliyekuwa hana elimu katika Waislamu anaweza kusema kauli kama hiyo ya kwamba atafutwe mtu amzini yule mwanamke, yani zinaa iwe ndiyo takaso la huyo mwanamke. Naudhu billahi min sharri hadha alqauli. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na shari ya kauli hii. Hii ni kauli iliyokuwa ni uzushi katika dini. Tena wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wazura, wanatamka watu hao kauli mbaya kabisa, kauli ovu, na ni kauli ya uzushi na uongo. Katika sheria hakuna jambo hilo kabisa. Na bado juu ya hayo, hakuna kusafishwa mtu mwili wake mathalan kwa kufanya maasi, na wala mwenye kuwa katika eda si mchafu, na wala hakuna josho la eda hata kama itakuwa hakufiliwa. Mfano mume amemwacha mkewe, mke akakaa eda, akitoka eda, kwa maana akimaliza muda wake wa eda, mke yule hakuna josho maalum. Kadhalika almutawaffa anha zawjuha, vile vile mwanamke ambaye kafiliwa na mumewe, laisa alaiha ghuslun, ay ghuslu ma ya'taqiduhu ba'dhu al-'ammati biannahu ghuslu al-khuruj min al-'idda, fahadha min al-bid'i al-muntashirati baina al-aqwami. Hakuna josho lolote la kukoga kwamba hili josho la kumaliza eda, hakuna kitu hicho katika Uislamu, bali hiyo ni katika miongoni mwa uzushi, yani bid'a katika dini umetia watu, hali ya kuwa hakuteremsha Allah subhanahu wa ta'ala dalili yoyote katika swala kama hilo kwamba hivyo ndivyo sawa.
Hivyo hayo yote hayafai kuyafanya, wala asiwatii hao ndugu zake kwa hilo, kwa sababu wao wameshakuwa ni ndugu wa shetani, wale wanalingania mtu katika uovu na kumkasirisha na kumghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa tamlazimisha kwa hali yoyote, basi aende katika mahakama ya kadhi na akashitaki juu ya swala hilo, wala sikubali kumtii kiumbe katika kumwasi Mola subhanahu wa ta'ala. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, hakuna taa ya kumtii kiumbe katika kumwasi Muumba. Namwomba Allah mtukufu atunusuru na shari za matendo kama haya na kauli hizo. Wallahu ta'ala a'lam. Allah.